Mwambaje? Leo ningependa tuangazie neno tena kwa kutunga sentensi katika Kiswahili na Kiingereza. Tena in English is again. Tena in English is again. Tuanze kutunga sentensi zetu. Mtoto amemwaga maziwa tena. Mtoto amemwaga maziwa tena. The baby has spilled the milk again. 2. Nitakalia mtihani wangu tena. Nitakalia mtihani wangu tena. I will sit for my exam again. 3. Kwa heri, nitarudi tena. Kwa heri, nitarudi tena. Goodbye, I will come back again. 4. Mwalimu alitufunza Kiswahili tena. Mwalimu alitufunza Kiswahili tena. The teacher taught us Kiswahili again. 5. Tutakula tena. Tutakula tena. We will eat again. 6. Mwalimu alituonya tusifanye hivyo tena. Mwalimu alituonya tusifanye hivyo tena. The teacher warned us not to do that again. 7. Nilinyunyizia mimea maji tena. Nilinyunyizia mimea maji tena. I watered the plants again. 8. Baba alirudi nyumbani tena. Baba alirudi nyumbani tena. Father went back home again. 9. Utakimbia tena. Utakimbia tena. You will run again. 10. Tutaenda sokoni tena. Tutaenda sokoni tena. We will go to the market again. 11. Mama alipika chakula kitamu tena. Mama alipika chakula kitamu tena. Martha cooked delicious meal again. 12. Baada ya kuanguka nilioga tena. Baada ya kuanguka nilioga tena. After falling, I bathed again. 13. Kuku alitaga mayai tena. Kuku alitaga mayai tena. The hen laid eggs again. 14. Vifaranga walinyakuliwa na mwewe tena. Vifaranga walinyakuliwa na mwewe tena. The chicks were grabbed by hawk again. 15. Maria alinunua matunda tena. Maria alinunua matunda tena. Maria bought fruits again. Thank you so much for watching this video. If you found it educative, kindly don't forget to subscribe if you haven't, and turn on the notification bell so that anytime I upload a new video, you'll be notified. Thank you so much for those who've already subscribed, those who are watching, liking, and commenting on my videos. See you in my next video. Goodbye.